Ni baada ya kuandaa kikao na viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya katika hoteli ya Stone Athi, ambapo viongozi hao wamekubaliana watakaowakilisha katika mazungumzo na serikali.
Ladies and gentlemen of the press, we have an important statement.
Wanaazimio wakiwachagua seneta wa Narok Ledama Olekina, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, Enoch Wambua, Amina Mnyazi, Millie Odhiambo, David Pkosing na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo kuwawakilisha.
And to this end, announce the names of the following members to lead the deliberations on behalf of the coalition. Number one, I read the names. Number one, Senator Ledama Olekina. Number two, Senator Edwin Sifuna. Number three, Senator Enoch Wambua. Number four, Honorable Amina Mnyazi. Number five, Honorable Millie Odhiambo. Number six, Honorable David Pkosing. And number seven, Honorable Otiende Amollo. We have absolute faith with the team and ask that every member of the coalition to give them the necessary support.
Viongozi hao wakisema kuwa wako tayari kwa mazungumzo na serikali ambayo wanasema ni sharti yafanyike nje ya majengo ya bunge. Wanaazimio wakisema kuwa baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza wanaonekana kupinga pendekezo hilo.
We affirm that we in Azimio la Umoja One Kenya Coalition are ready and open to a genuine, honest and transparent dialogue in the interest of Kenya, devoid of some of the grandstanding and intransigence we are witnessing from some in Kenya Kwanza. The Azimio Coalition reiterates its call for a genuine, inclusive national dialogue outside the constrictions of Parliament in order to achieve the intended goals.
Awali katika mkutano huo, kinara wa Azimio Raila Odinga alisema kuwa kamwe hataki handisheki na Rais William Ruto. Hapa kinara Raila akiweka wazi matakwa yao kwa serikali.
This monopoly of power by hook or crook by the party in the State House can only be rectified with a thoughtful, deliberative process involving all Kenyans. We need a proper constitutional review to cure the governance defects in the 2010 Constitution and remove the last vestiges of an imperial presidency.
Why the server? The server is also about the people. What is the use of going to elections if we can never know the truth about how people voted?
Mrengo wa Kenya Kwanza unatarajiwa kuandaa kikao na wabunge wake wiki ijayo, ambapo wanatarajiwa kuwatangaza watakaowakilisha kwenye mazungumzo hayo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.